Kwa majina ni Mr. Samuel Ngige kutoka kaunti ya Nakuru, architect kwa hiyo kaunti, na leo tumekuja hapa Chamakanga. Tulikuwa tumepitia hapa, kuna function tulikuja, so kuna vitu kadhaa ningependa kusema especially kuhusu hii system ya CBC, manake shule ziko karibu kufungiliwa. So kitu ambayo tungehimiza serikali niweze kutupa mwelekeo, wamepangaje kuhusu hii system ya CBC, manake wazazi wana shida sana, wazazi hawajaelewa mwelekeo. Juzi rais wetu kuna kamati aliweza kutengeneza akasema inaweza kutupa mwelekeo, lakini bado hatujapata hiyo ripoti yake. So kutoka especially kutoka hii junior darasa la sita kwenda sasa upande wa darasa la saba, ni vizuri kama wanaweza tusaidia kuelekeza wananchi ili waweze kujua mwelekeo ambao unaweza kufuatwa.
Edwin Onyancha, mimi ni contractor kutoka Nakuru County. Kuhusu hii mambo ya CBC, ni kama tuko nyuma bado, hatuko ready na hii system kulingana na vile serikali ilikuwa imesema. Rais wetu na ile kamati yake walisema hii mambo ya CBC ni kama watajenga junior secondary kwa kila primary school, lakini as we are talking now, ama vile tumetembea tumeangalia ground, hiyo hakuna, ni kama hakuna hiyo mpangilio bado.
Kusema ukweli, hatuna miundo misingi ya kutosha, madarasa hazitoshi kwa hii system ambayo wanataka kuintroduce. Ni vizuri washughulike hiyo mambo ya madarasa, manake tunasikia kuna mpaka zile co-curricular activities, unasikia kuna zile labs zinahitajika, kuna zile za kompyuta, hizo zote mpaka hivi saa hizi hakuna ambaye zimeweza kujengwa. Kama hii shule tu nikitoa kama mfano, hizo zote nikiangalia hazipo. Vitu kidogo kidogo kama hata nini choo, toilets, hakuna. Unapata ni kama ni challenge, zenye zipo ni kama hazitoshi. So kama hata toilets zenyewe zimekuwa ni issue, na hizi sasa mambo sasa ya kusema hizo labs na nini itakuwa ni vipi? So I think hapo kidogo serikali ni kama iliharakisha, na wangejaribu kutatua hizi vitu ndogo kwanza na wa make sure kwamba hii system ambayo iko at least kwanza imeanza kufanya kazi kabla tuanze kukimbilia hii mambo ingine ambaye hata bado ni kama tuko mbali nayo sana. Yeah, so hili jambo ni donda sugu na inafaa lifikiriwe tena kwa upana na marefu, ili watoto wetu tusiwe ni kama tunawapotosha na kuharakishia mambo ambayo hata hatukuwa tayari nayo.
Kwa upande wa walimu bado tunaona bado walimu ni wachache pale, na ni kama bado hii system bado hatuko ready hii ya junior secondary school. So mi ningehimiza serikali iharakishe iangalie, tuko na walimu wengi sana wamemaliza college, wako nje hawajaandikwa, wako wengi sana. So tungeomba serikali iharakishe, wajue vile wataandika hao walimu by next month hivi waanze, ndio waanze ku prepare watoto wetu wanaingia junior secondary.